Na burudani, na huyu aliye mbele yangu ni Uchebe Yanga. Tunaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Uchebe, uko poa?
Kwanza mimi niko njema kama unavyoniona. Naendelea kuchanua kama ndevu zangu zinavyochanua kwa za bei ghali zaidi kama kuzidi klabu ya Makolo.
Eh?
Kama kawaida msimamo wangu ni mmoja. Ndevu za bei kubwa kuliko klabu ya Makolo ninazo mimi hapa.
E bwana, zilizonifikia mimi ni kuhusiana na kile kikao alichokifanya Engineer Hersi Said hapo jana na kuzungumza na miongoni mwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo wakiwasili katika viunga vya Gymkhana pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapanga maandalizi ya kuelekea kwa msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Mnaona ile ahadi ya Engineer Hersi Said kwenda kuchukua back to back makombe katika klabu ya soka Young Africans na kwenda kutimia, ikiwa ni ahadi miongoni ambazo ameziweka kwa msimu ujao wa mwaka 2025 26?
Yes, mimi niseme neno moja kwamba kile kikao ambacho Engineer Hersi aliitisha kwamba kwenye management yake wachezaji, makocha na uongozi kwa ujumla, ile ndo ishara ya timu kubwa. Ile ishara ya timu kubwa ni namna gani inavyoanza msimu au inavyomaliza msimu, inatakiwa kukutana kuweza kujadili walipofeli, wanapotakiwa kuimprove. Kwa hiyo jana walichokifanya kwanza ni kitu kizuri, kinatakiwa kuigwa na vilabu vyote.
Inatakiwa
kuigwa na vilabu vyote. Kuna vilabu vyenyewe havifanyi hivyo walivyofanya Engineer Hersi. Kuna vilabu vinakurupuka kwenda kukutana kama maidiana na mtu kukutana lodge. Umenielewa? Kila mtu wewe toka ulikotoka mtakutana. Umenielewa? Lakini Engineer Hersi akasema hii ni klabu, hii ni klabu kubwa, lazima iwe na utaratibu na mipango madhubuti. Tunaanzaje safari yetu? Umenielewa?
Kuelewa.
Na wewe uliyeingia lazima ujue sisi tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Bila kujua hilo huwezi ukawepo kwenye msafara wenye mafanikio. Kwa sisi tunatafuta mafanikio, ni namna gani tunaenda ku achieve goals za 2025 26. Na alishasema Engineer Hersi 25 26 ndoto kubwa ya klabu ya Yanga ni kwenda kucheza fainali ya Champion League. Tukishacheza fainali tunabeba kombe. Tukibeba kombe 2027 28, au hujamuona usajili tuliotambulisha? Ukimwangalia unaweza ukahisi ni Palma mtupu.
Ukiangalia
ni Palma mtupu. Ila utofauti wake huyo anakanyaga 8, anakanyaga 10, attacking midfielder. Lakini Palma ni winga lakini attacking midfielder. Ndio maana tunasema Yanga hii ni dude kubwa mno. Yanga hii ni gorofa refu mno. Floor yake hakuna mtu ambaye anaweza kapanda kwa miguu. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba kila kikao cha jana kinaenda kuashiria kwamba vilabu vingine msimu ujao tabu inaongezeka.
Umezungumzia tabu kuongezeka, mimi nataka nifike hapo hapo bwana. Uliuona utambulisho wa Jonathan Sowah, mchezaji ambaye mlikuwa mkimuinda na kumtaka, wapinzani wenu wakagonga hodi na kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake. Utambulisho wake ulizua gumzo kweli kweli, na nikamsikia pia Ali Shaban Kamwe anazungumza na kusema ya kwamba aliwaambia kitengo cha habari na mawasiliano wafute zile video zote ambazo walifanya kwa ajili ya utambulisho. Wanakwenda kufanya bab kubwa na wanakwenda kulipa kile walichokifanya Simba Sports Club.
Kwanza huyo Jonathan Sowah alitakiwa malizie kwanza yule mchezaji aliyepewa bure kutoka Singida. Yes, lazima tuweke wazi. Kila jambo lazima liwe wazi. Mseme tu kwamba yule mchezaji aliyopewa bure kutoka Singida, hiyo ndio inaweza ikafahamika. Maana ukisema utambulisho wa Jonathan Sowah watu hawamjui, wanaweza kujua ni yupi huyo.
Watu hawamjui tena.
Kwani nini sasa? Ila ukitamka mchezaji aliyopewa bure msimu huu Simba 2025 26 wote watajua Jonathan Sowah. Umenielewa? Hivyo sasa kwamba walichokifanya kumpa nafasi Jonathan Sowah kuchana picha ya Engineer Hersi na kumtambulisha Mo Dewji kama ndio faza wa mpira ni makosa. Lakini pia mimi kama Uchebe Yanga naweza nilivyotafsiri, kwanza wamemheshimu, wamemheshimisha Na ametambua mchango na juhudi za Engineer Hersi katika swala la mpira. Wametambua juhudi na mchango wa Engineer Hersi katika swala la mpira. Wote wamekubali. Kwa nini wamekubali? Engineer Hersi toka ameingia kabeba ubingwa back to back mara 4 mfululizo. Engineer Hersi toka ameingia klabu ya Yanga kaifunga Simba mara 5 mfululizo. Hakuna kiongozi yeyote aliyeipita Simba wala Yanga akamfunga mpinzani wake mara 5 mfululizo. Hayupo. Kwa hiyo ile picha aliyokuwa amekifanya ni kumbukumbu na salamu za kumheshimu wewe kwamba ndio faza wa mpira. Ndio maana alisema baba.
Baba.
Maana wali kwanza ameanza na maumivu ni namna gani wameteseka. Kwa kinachofuata Engineer Hersi tutazame kwa jicho lako la huruma, kama ulivyoweza kutuahidi kwamba utatupatia mchezaji atakayekuja kuwa mshambuliaji hatari. Ukaongea na Mwigulu Nchemba tukampata bure. Tunaomba angalau msimu huu tuambulie chochote. Kwa ile kusema wamemwonyesha pale, moja ya ku appreciate kazi ya Engineer Hersi. Wame appreciate kazi ya nani? Wasinge appreciate kazi ya Engineer Hersi, wasinge mposti. Umenielewa?
Kuelewa.
Wewe mtu ambaye si role model wako unahangaika naye wa nini? Nakuuliza. Wewe kama sio mtu, sio role model wako na umpendi, unahangaika naye kwenye posti wa nini? Kwa wame appreciate kile Engineer Hersi anachokifanya. Ndio maana akaamua kumpost na kusema tunashukuru. Kwani ameposti si tukio limeambatana? Aliyetakiwa kupostiwa ni nani? Si Jonathan Sowah? Na Jonathan Sowah alisema baba yake ni nani? Si Engineer Hersi? Kwa nini wasimshukuru?
Wamshukuru tena. Wamshukuru tena.
Kwa nini wasimshukuru? Kwa nini wasimshukuru? Kwa walichokifanya Simba kwanza wamemheshimu kazi anayoifanya Engineer Hersi. Ni rais wa klabu ya Yanga, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, amewapiga mara 5, kachukua ukombe back to back mara 4 mfululizo. Kwa hiyo lazima kuwepo na namna ya kumpongeza. Hawezi kusimama hadharani Simba kusema tunakubali kazi yako Engineer Hersi, wataonyesha kwa vitendo.
Bwana, mimi nataka tulizungumzia jambo moja hivi. Kwa namna ambavyo naangalia sajili ndani ya dirisha kubwa la usajili msimu huu kwa vilabu vyote viwili, Simba, Yanga pamoja na vilabu vinginevyo, unadhani ya kwamba tukitazama kwa Simba na Young Africans, nani ameshusha majembe kweli kweli? Msimu ujao wenyewe wanakwambia ni ubaya ubwela namba 2. Nyinyi Young Africans bado mnaendeleza na kuzungumza kwamba tabu iko pale pale. Sajili na vyuma ambavyo vimeshuka, mnaona pengine labda watani wenu wanaweza wakatikisa kidogo kwa msimu ujao?
Sisi tumetambulisha wachezaji, wao wamekaribisha. Umenielewa? Yaani mwingine amesogeza, mwingine kavuta kutoka mbali. Kwa hiyo lazima mjue kuna utofauti. Usajili wa Yanga na Simba ni tofauti, ni mbingu na ardhi.
Utofauti uko wapi hapa?
Utofauti wake uko hapa. Mimi nimesajili wachezaji ambao wanakuja kuisaidia Da Young African kuwa bingwa ndani na bingwa wa ligi ya nje. Umenielewa? Bingwa wa ligi ya ndani na ligi ya nje. Tunazungumzia Champion League ambayo tunaenda kushiriki. Umenielewa? Sasa wenzetu kwa mfano, niliona kuna mchezaji wamemsajili ana goli moja 2022-23. Umenielewa? Wanamuita nani? Bajili.
Bajili, yes.
Bajadili. Umenielewa? Bajaba. Wamemtambulisha, sio? Sasa yule kwa mtu ambaye nyinyi waandishi wasaidieni hawa ndugu zetu. Sasa hivi hali wanayopitia ni ngumu na sio kila jambo ataweza kuling'anua, ila kupitia nyinyi waandishi na wachambuzi mnaweza mkawasaidia. Pale wamepigwa, wanasajili mchezaji ambaye gemu mbili panja, na akipata panja anakosa mechi 8, 9, 10 ndo anarudi kuonekana. Huyo ni mchezaji.
Katika wachezaji waliosajili Simba, mimi nisiwe muongo na siwe mnafiki, ni mchezaji ambaye toka usajili wameanza wanasema wanatambulisha wachezaji ni Abraham Morris pekee ndio anaweza kuonekana katika sajili za Simba, ndio kwamba mchezaji
yule Alassane Kante sio mali.
Wewe ndugu yangu, Alassane Kante wamesajili kwa kukurupuka kama msanii anafuata vina. Umenielewa kwenye uimbaji. Hapa sasa hivi inatakiwa ziende tete. Ndio alichokifanya Simba. Simba baada ya kumkosa Balla Conte. Baada ya kumkosa nani? Balla Conte. Wakasema sisi tulikuwa tunamhitaji Alassane Kante. Nikamwambia Simba msidanganye. Hapa sasa hivi mlipo mnahitaji ushauri. Umenielewa? Simba ilipofikia sasa hivi inahitaji ushauri. Yule Alassane Kante mimi nauhakikisheni na imani ndio chezaji la kwanza litakalo, yani lilokuja kuanzia mbao ndefu.
Wao wanachokidai ya kwamba lile nilikuwa ni pendekezo la kwanza la kocha, lakini nyinyi mlichokifanya mlishindwa kusoma alama za nyakati, ndio maana mkaenda kwenda kumleta Musa Balla Kante baada ya kwenda kumleta kiungo mahiri Alassane Kante.
Usajili wa kocha, pendekezo la kocha lilikuwa ni Balla Conte. Balla Conte, wote tulikuwa ni mashahidi, video zilitembea, kocha wa Simba akionekana anafanya mazungumzo na Balla Conte, ameunganishana na tajiri wao wanayomuita nani? Tajiri. Sisi yule kwamba Uarabuni tunamuita ni mfanyakazi wa ndani, ila hapa kwetu Tanzania tunasema ni mfanyakazi, ni mtu ambaye anawekeza kwenye mpira. Umenielewa? Walikuwa chagua namba 1 la kocha Fadlu Davids ilikuwa ni Balla Conte, ila baada ya sisi kupita naye kama kimbunga, wakasema sisi tulikuwa tunamtaka Alassane Kante. Haya, Kante amekuja, mimi nawaambieni, kasome statistics zake utajua kwamba hili ni pigo jingine. Inawezekana, mimi niseme wazi, inawezekana wanachama na mashabiki wanaipenda sana Simba, ila viongozi wanaoiongoza Simba hawaitaki Simba.
Nasema
mashabiki na wanachama wanaipenda sana Simba, ila viongozi hawaipendi Simba, wanatumika kuihujumu Simba. Kwa nini nazungumza hivyo? Huwezi ukasema Simba amekosa ubingwa mara 4 mfululizo, kafungwa back to back na Yanga mara 5. Leo hii tunaenda kuanza msimu mpya, unatuletea Alassane Kante, unatuletea nani? Bajala, unatuletea Simfuko ambaye anakuja kusugua benchi. Ni kuwa kwanza kipaji, bora angebaki Coastal Union, angekuja kuwa baadaye tegemeo la timu ya taifa. Umeelewa? Lakini ameenda pale kuwa kipaji. Leo hii unaenda kumsajili mchezaji kutoka JKT ambaye JKT hawana uhitaji naye. Unasema Simba inaenda kuleta ushindani na Yanga msimu ujao. Simba ya kwenda kutegemea kuwa bingwa msimu ujao. Wanaambulia patupu tena. Wanaambulia. Wewe leo Yanga imeshusha kina Balla Conte. Umenielewa? Lassine Kouma. Tumeshusha chuma kingine. Sasa ni kuwa haijatosha, watu hawajapumzika. Umenielewa? Wanahangaika hangaika na vacation. Utadhani wametoka kufunga ndoa.
Sema, sema.
Umenielewa? Tunawatambulisha chuma cha kimataifa.
Yupi? Yupi wewe?
Chuma ambaye jina linafanana na wanamuita tajiri wao.
cha kimataifa
Yupi?
Mohamed Doumbia. Chuma chuma kweli.
Mbona kama hafanani kwa
Yule beauty beauty wa Uganda, mtangazaji wa yule tafsiri ya lugha ya Kiingereza. Beauty beauty.
Babu hafanani.
Umenielewa?
Hafanani kwa mchezaji.
Yule ngoja nikwambie.
Hafanani kwa
Narudia tena nasema hivi. Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia. Ile sajili ni ya moto.
Baba katika
yule kwanza mimi nataka niseme yule ana upalma ndani yake.
Unasema?
Ana upalma ndani yake. Palma yule wa Chelsea unamjua wewe?
Kwa sababu wenzenu kamuita Caicedo, nyinyi mmeamua kumchukua.
Caicedo aje Simba anaumwa.
Caicedo si yule Alassane.
Nani?
Alassane.
Alassane.
Anaitwa Alassane.
Ngoja, unajua ngoja. Ni kuchafua.
Si huyu Ahmed Ali alisema.
Sikiliza. Wewe sikiliza, Makonde toka lini akawa na akili?
Makonde toka lini akawa na akili? Mmenielewa? Mimi naambia ni yule msemaji wao, haya maneno anayoyatengeneza na propaganda 2025 26, na mshauri asiendelee. Watu wamechoka.
Uchebe
Wanahitaji timu yenye ushindani.
Uchebe nyewe mnaigega maneno, mnamuitaje Pama au kwa sababu mwenzenu kamuita Caicedo?
Nataka niseme.
Kwanza yule mchezaji
Ngoja, nataka niseme yule Cole Palmer ndio huyu ambaye tumemtambulisha. Kuna usajili wowote duniani umeona jana umetambulishwa zaidi ya Mo Doumbia?
Kwa nini hamjaona?
Nakuuliza. Kuna usajili wowote jana mmeona unatambulishwa zaidi ya Mo Doumbia?
Yes, mlikuwa mnataka
Kuna timu gani jana imetambulisha usajili?
Mlikuwa mnataka
Wote wamepisha kwanza, wote wachezaji wote waliotakiwa kutambulishwa jana wakakaa kimya. Wanasema tuache fadha wa mpira atambulishwe kwa heshima. Kwa yule anakanyaga namba 8, anakanyaga namba 10.
Afanani kwa
Na anakunjuka shuti. Ngoja nikwambie. Wewe leo hii
Kwa kiwango chake na statistiki zake afanani kuwa katika klabu ya Yanga. Kwanza uwezo wake wanasema kama Aziz Ki, na maana Aziz Ki uwezo wake tunamjua. Mara mwisho tulikuwa tunamlalamikia, wewe kwa kuona unasemaje?
Nataka nikwambie. Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki. Mnakumbuka kuna watu walikimbia. Walisema kama Stephane Aziz Ki yupo hatuleti timu. Mpaka aondoke Stephane Aziz Ki tunakuja. Na kweli walikuja. Sasa nataka tukwambie Stephane Aziz Ki alisema na uongozi wa Yanga, mimi nimekuwa ni tishio na ni fimbo, ila kuna tishio mwamba ambaye mimi amenielekeza kuhusu mpira. Hizi ball control nazoziona nimefundishwa na nani? Na Mo Doumbia. Yanga mkimleta huyu, kuna watu hata leseni za kushiriki michuano ya ligi kuu msimu ujao hawatalipia.
Mkimleta nani?
Mo Doumbia. Mo Doumbia. Ile ni mashine. Kwanza tunaweza tukaweka goli likawepo Morogoro, mpigaji yuko Posta na likafungwa goli.
Doumbia.
Doumbia. Goli likawepo wapi? Morogoro, mchezaji yuko Posta Dar es Salaam. Unapigwa mpira na unafungwa goli.
Mmemleta huyu kiungo ili mradi kupoza machungu kwa sababu Faisal mnasikia na tetesi za kwenda Simba.
Nataka na narudia tena na nafunga mjadala. Faisal Salum anabakia Azam.
Mmeamua kujiponyesha kwa Doumbia.
Nasema hivi, Faisal Salum anabakia Azam.
Faisal
Hao wengine wanataka kutumia kama walivyotumia picha Engineer S kwenye usajili wao ili uonekane usajili umechangamka, ndivyo wanavyotumia picha za Faisal Salum kwenye usajili wao, nao waonekane wako serious kutafuta nini? Wachezaji. Mwisho wa siku watakuja kusema, mnakumbuka kuna mechi moja ilitakiwa chezwe Benjamin Mkapa, ikaenda Zanzibar, wakasema kama viongozi tumepambana sana, lakini juhudi zimegonga mwamba. Ndio majibu atakao kuja nayo kwa Faisal Salum kwamba amepambana sana kuinasa saini ya nani? Ya Faisal Salum, lakini juhudi zao zimefanyaje? Imeshindikana. Ndio hicho kinachoelekea.
Bwana Uchebe, mimi nataka nimalize na hili na nifunge kwa hili. Mpaka hii leo Elie Mpanzu hajaripoti kambini na bado Simba hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na Elie Mpanzu. Vipi? Elie yuko kwenu au yuko wapi?
Kwanza hujamalizia na simu hapokei. Hujamalizia tu na simu hapokei. Kwenye location inaonekana yuko Kongo, meneja wake inaonekana yuko mitaa ya Jangwani. Meneja wake anaonekana mitaa kwenye location. Kwenye location inaonekana yuko mitaa ya Jangwani. Mchezaji inaonekana yuko Kongo kwenye location, ila simu hazipokelewi, meneja wala mchezaji. Sasa kinachokuja, wao wakiweka tofali sisi tunatoa. Wakiweka tofali sisi tunafanyaje? Sisi ni mabingwa kubomoa kila sehemu. Wameyataka na wamekuja, tunawaonyesha kazi. Yanga tuko serious kiasi gani?
Bwana, niweke nukta hapo, nikushukuru sana Uchebe.
Asante, tukutane msimu ujao.
Unaamini Yanga bingwa?
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Yaani kama sasa hivi hata una mkopo sehemu, tegemea mambo kuwa shwari. Yanga itakupa furaha. Sio timu ambayo inaanza msimu unaanza kuomba dua. Unaanza kuomba nini? Dua. Leo nataka nikuthibitishie hapa. Lassine Kouma, Mo Doumbia, Celestine Ecua na isha watatu. Wamesema Yanga isipokuwa bingwa akamatwa wanyongwe.
Shukrani sana.
Asante.